Unaenda kufungua kazi mahali na kutuma mahali unaenda kufanya fellowship, anza kuangusha kwanza wamiliki wa hapo, asibaki hata mmoja. Na hakikisha siku zote unakuwa smart na Mungu, umenyooka. Haleluya. Kwa leo na kufundisha haya, utapoanza kuomba, e Mungu, ninakuja mbele zako Bwana, nimeelewa. Mungu anasema karibu, ninaondoa umiliki wa kwanza wa familia mahali ambapo uliwekwa. Ukicheki familia yako unaona maisha yao ni magumu kuliko kawaida, si kweli? Unaona mipango yao haiendi, wala ukiwaambia habari za Mungu wako mbali. Unaenda unawaambia mmiliki yoyote wa kwanza aliwatenga na imani, aliyotenga na Mungu, ninarudisha kwako Mungu, kila kitu kikaondoke. Wewe ndio wa kutamka na kuondoa vile vitu ambavyo haviko sawa. Sio kazi rahisi, inabidi ujifunge kibwebwe. Nikiwafundishaga hapa mnajuaga labda ni maombi tu ya kwenda Bwana Mungu, nimekuja kwako, nimekimbia, nimekuja kanisani. Mimi siwafundishi hayo. Mimi nawafundisha mtu kuweza kusimama kujenga hoja. Na kujenga hoja ya umiliki hatujengi wakati tunalia. Tunajenga wakati tunazungumza na Mungu wetu. Wewe unaweza kujenga hoja ya kumiliki watoto wako wamiliki uchumi. Unadhani kuna mtu anapenda watoto wako wamiliki uchumi? Unaweza kujenga hoja familia yako imiliki fedha. Unadhani kuna watu wanapenda wamiliki fedha? Si wanataka familia zenye matatizo? Shetani anataka familia mkikutana mgombane, mpigane, si ndio? Mtoke hapa mzungumze. Ndio shetani akitaka. Leo ninaagiza siri zake zote zitakuwa wazi na Mungu atachukua umiliki.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kazi yangu ni kukuletea funguo. Wewe unajua kuna muda ambao sasa ukiomba sana unaona unauza. Unauza ukiomba sana, si ndio? Baba, katika jina la Yesu navunja vunja, na unauza. Ukisipoomba maana yake pale wewe una maombi yako ndio mpaka apige nguvu kwanza ndio uuze. Lakini usipoomba fanya. Maana yake pale ina maana mmiliki yupo mwingine. Nenda kamfyatue mmiliki aondoke hapo. By fire and by force. Nimesemaje? Hakuna kuangaliana usoni, tuko duniani tutimize majukumu ya nani? Yeye yuko tayari, yeye sikiliza, shetani yuko tayari kuchinja na kuua ili atimize majukumu yake. Sisi tuko tayari kuharibu na kuvunja kazi za shetani ili tutimize majukumu ya Mungu wetu. Mwambie mwenzako, wewe biashara umeweka hapo mahali ni sahihi. Biblia inasema napajua ulipoketi. Anasema ni kwenye lango la shetani. Manake ni kwamba sitaki uanze kuhamisha biashara, nataka hapo pawe sehemu ambapo wewe unakwenda kutimiza mapenzi ya Mungu. Shetani atataka apende asipende, mtamiliki tu. Atake asitake, mtatawala na kumiliki tu.
Amina.
Mwenye nyumba ndio kipindi hiki unakimbia, anakimbia nyumba kama ni mwanga, anakimbia nyumba mwenyewe, anasema uko kanisani bado jifunza huko. Tunajifunza nini? Tumekuwa. Unajua injili lazima waoneshe watu kukua na lazima ionyeshe mabadiliko, si ndio? Kuna maisha ya kiroho na lazima ionyeshe hivyo vitu. Sasa lazima nyewe na nyewe mnikubalie kuyafanyia kazi. Mimi wakati niliziona silaha za asili, wakawa wanatumia zile silaha za asili zile, nikamwambia Mungu, shetani ni mwehu. Shetani ni mwehu. Nataka muwe na hela. Mimi nimesema hivi, wakati ule Mungu amenipa neema ya kupata maono ya kwenda mbinguni.
Nilipofika kule, cha kwanza nilichomuuliza mimi Mungu, mbona ndugu zangu ni maskini? Sikuulizaga si wanaumwa, sikuulizaga si nini, mimi sikuulizaga hayo. Mimi cha kwanza nilichomuuliza Bwana Yesu, mbona ndugu zangu ni maskini? Hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza. Maswala ya kuulizaga si nini, kwa sababu ukiwa na hela utakuwa mzima tu. Tuna hela wazao utakuwa na pacha pacha. Utalala sehemu nzuri, sio sehemu yenye mbu, si ndio? Utakunywa maji masafi, si kweli? Utakula chakula sehemu nzuri. Ni kweli jamani? Umeshaona watu wenye hela wanapata shida shida za kala. Shangaa yupo tu miaka yote, si kweli? Miaka yote. Nikamuuliza Mungu, mbona ndugu zangu ni maskini? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza kwa Yesu. Na mimi nimekuja, nakuja kuwafundisha umiliki, na tunamuomba Mungu, mwambie Mungu tunataka umiliki wetu. Wote waliomiliki, yaani sikiza, kwenye biashara yako ukifika leo, mwambie Mungu, ulisema kile nimekanyaga umenipa leo hapa ambapo nimekanyaga, shetani ni marufuku tena kutia mguu hapa. Nimesemaje? Wachawi waganga ni marufuku kutia mguu hapa. Chuma ulete ni marufuku kutia mguu hapa. Sio kuomba, ni marufuku. Sasa mambo haya tusipoyafanyia kazi, tutakufa maskini, tutakuwa malofu, hatutoshinda. Umenisikia? Sasa unadhani wewe ukienda kufungua duka mahali ambapo anamiliki mtu mwingine, wewe unafanikiwa? Ukienda kulima mahali ambapo analima mtu mwingine, wewe unafanikiwa? Ndio maana vichawi vinatung'onga tu. Yaani mimi ni wewe bwana wewe. Nimesema kabisa katika jina la Yesu, Mungu atawasaidieni. Mungu atawasaidieni. Sasa utapenda kuombea familia yako, kuitoa kwenye umiliki wa kwanza waingie kwenye umiliki wa ambayo umiliki wa pili ni Yesu Kristo. Sasa kuna umiliki huo wa Yesu Kristo, maana yake na wewe si umo, si ndio jamani? Maana yake ni kwamba kataa magonjwa ndani ya familia yako, kataa kila kitu. Mwambie Mungu ndio atamiliki hii familia. Baba wa mbingu na nchi atamiliki watoto wangu. Baba wa mbingu na nchi atamiliki biashara yangu. Kuanzia leo mimi nakanyaga kabisa waliokuwa wanatawala huu mtaa, wachawi na waganga hawatoishi katika jina la Yesu. Wote waliojipa umiliki nje ya utaratibu wa Mungu wangu, ninang'oa huo umiliki. Utajikuta hapo sasa unaanza kupata akili ya kuweka biashara kubwa, utaanza kupata faida hapo, utainua biashara yako, utaanza kuona una hela nyingi, utaanza kuona mafanikio yanakuja, utaanza kuona dada, shemeji, shangazi wanakupigia simu. Unanisikia vizuri? Kwa sababu wewe utakuwa ndio jicho lao, wewe ndio utakuwa kiongozi wao. Hata kama kuna walokole wengi, lakini wewe umejua namna ya kuomba na kujiposition kwa Mungu kama alivyokuwa Yusufu. Ni kweli, sikiliza nikwambie, baada ya vita ya umiliki, ukisoma kitabu cha Mwanzo 50:20 anasema ni kweli nyinyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema ili nije niokoe kizazi kama ilivyofanyika leo. Wale ambao walimuuza, wale ambao hawataka kumilikiwa, alikuja kuwaambia kile ambacho Mungu alikifanya. Nataka niwaambie, acheni mchezo, umiliki sio kitu kidogo. Nimesemaje? Ndio maana mjaribu kufikiri mnapogombania kumiliki ardhi, kuna watu wanakufa wapi? Wadhani umiliki ni kitu kidogo? Maanake anataka himaya fulani, himaya fulani yenye mipaka fulani iwe ya kwake. Hapo kuna mtu anaweza kuondoka msipokaa sawa. Sasa umiliki wa kimazingira, wa kimaeneo, unapofanyia biashara lazima uhakikishe unauza kwanza wewe, wachawi ndio wafuate. Mungu wangu na Mungu ni shahidi, mimi nawaambia ukweli.
Lazima uhakikishe unauza kwanza wewe, wachawi ndio.